Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kesi ya jinai namba 11 inayowakabili Diana Bundala maarufu Zumaridi imeshindwa kuendelea leo Agosti 31 katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi mkoa wa Mwanza mbele ya hakimu Monica Ndyekobora baada ya upande wa jamhuri kushindwa kukamilisha ushahidi kwa zaidi ya miezi 6 sasa, ambapo hakimu Ndyekobora amewaagiza upande wa jamhuri kukamilisha haraka ushahidi. Hata hivyo, kesi nyingine namba 10 inayomkabili Zumaridi na wenzake 8 imeendelea kwa shahidi mmoja kutoa ushahidi wake, na kesi hiyo imeahirishwa mpaka Septemba 1 mwaka huu, na mahakama kuitaka jamhuri kuwafikisha mashahidi waliobaki mbele ya mahakama hiyo.
Leo tulikuwa na kesi mbili, kesi namba 11 na kesi namba 10. Kesi namba 11 inamkabili Diana Bundala maarufu kwa jina la Zumaridi peke yake, ambayo ndiyo kesi amekuwa ndani mpaka sasa kwa muda wa miezi 6 pasipo upelelezi kukamilika. Swala hili tumeshawahi kuliongea sana mbele ya mahakama na kuwasisitiza upande wa jamhuri wawahi kuharakisha upelelezi, kwani ni hatari na sio sahihi mtuhumiwa kukaa kipindi cha muda mrefu bila kujua hatima yake ya kesi. Kwa namna nyingine anaweza akawa anatumikia adhabu kabla ya yeye kuhukumiwa. Pamoja na jitihada zetu tulizofanya, mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022 tulimwandikia barua DPP kuhusiana na ucheleweshaji wa hii kesi. Lakini tunasikitika mpaka leo hii hatujawahi kupata majibu ya barua hii, na tuliwahi kukumbushia pia kwa barua hiyo na kwa njia ya email tuliwahi kumtumia kwenye ofisi ya DPP kuhusiana na ucheleweshaji wa hili swala na hatima ya mteja wetu. Lakini vile vile kesi hii namba 11 ilikuja tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022, ambapo tulieleza tena kuhusiana na hili swala la ucheleweshaji wa kesi na upelelezi kutokamilika, ambapo Mheshimiwa Onesmo Ndyekobora alitushauri kwamba kwa sababu mahakama yake haina mamlaka ya kusikiliza hilo shauri, na kwa kuwa kosa hili halina dhamana na kwa kuwa upelelezi haujakamilika, basi ni vyema tuwasiliane na Mahakama Kuu kupitia kwa jaji mfawidhi, anaweza akawa na mwongozo na kitu gani ambacho anaweza akafanya. Tarehe 30 tuliandika barua ya mwezi huu, tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022 tuliandika barua kwa Mheshimiwa Jaji mfawidhi ili haone hatima ya mteja wetu, na tukawasihi sana serikali kama hawana ushahidi ni vyema kesi hii ikaondolewa watakapopata ushahidi wa kuthibitisha kwamba mteja wetu amefanya hayo makosa wanaodai kwamba ni ya ufanyaji wa biashara ya binadamu na unyonyaji wa watoto, basi waje na hati ya mashtaka pamoja na ushahidi ukiwa umekamilika ili mteja wetu kesi yake ianze mara moja. Lakini vile vile tumemsikia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameeleza bayana akimwelekeza DCI kwamba si vyema watu kukamatwa na kupelekwa magerezani ama mahabusu pasipo ushahidi kuwa umekamilika. Sasa nipongeze na nimshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kuliona hili jambo. Ni kweli sasa hivi tunatakiwa tubadilike, tuwe na weledi katika ufanyaji wetu wa kazi. Na kwa mteja wetu sisi tunashauri, kwa sababu tamko la rais ni amri, basi tumuombe na DCI aanzie kwenye hii kesi ya Zumaridi Diana Bundala kutoa hata maelekezo kwamba ni muda sasa, miezi 6 mtu yuko ndani na hakuna kinachofanyika, upelelezi haufanyiki. Leo tunaambiwa umefika mwisho, kesho ndio unaanza, ili hatima ya mteja wetu iweze kufikia tamati. Lakini vile vile tunasubiria sasa majibu kwa Mheshimiwa Jaji mfawidhi, labda anaweza akatoa mwongozo ni kitu gani kifanyike. Lakini vile vile tunasubiria, kwa sababu hii ni jambo la kitaifa, tunasubiria upande wa mashtaka wa hapa mkoa wa Mwanza wanaweza wakaona ni vyema sasa kamilisha huo ushahidi kwa haraka Ili kesi ianze kusikilizwa, vinginevyo kuliondoa hilo shauri na kumwachia mshtakiwa huyu huru kwenye hilo kosa na aendelee na mashtaka mawili ambayo yanaendelea. Na kwa upande wa kesi ya pili ambayo ni kesi namba 10, leo tumesikiliza shahidi mmoja na imeahirishwa mpaka kesho kwa mashahidi wengine ili tuweze nayo kufikia tamati.